Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke hii mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Hapa nazungumzia wale mabingwa mara nne mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, pia kwenye kombe la FA unaweza kushuhudia wakiweza kuchukua mara mbili mfululizo, wakiweza kumpiga mtani wake Young African bao 1-0 kama una kumbukumbu vizuri pale Kigoma. Pia kwenye klabu bingwa barani Afrika msimu wa 2020 21 uliweza kushuhudia wakiweza kumaliza kwenye nafasi ya robo fainali, lakini raundi hii mambo ya kuwa vizuri. Jwaneng Galaxy wakaweza kusitisha safari ya Simba klabu bingwa barani Afrika, wakaweza kutupwa kwenye kombe la shirikisho ambako leo hii wameweza kuingia uwanjani dhidi ya Red Arrows kutoka kule nchini Zambia. Unafahamu mchezo huo umeweza kupigwa dakika 90 zikiweza kumalizika kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa Stadium, Tanzania, Dar es Salaam, ukiweza kushuhudia Bernard Morrison BM3 akiweza kuingia kambani mabao mawili na kuweza kutoa asisti ya bao la tatu ambalo alizoweza kulifunga. Hapa nazungumzia MK14, hapa nazungumzia bwana Meddie Kagere. Unafahamu pia ubora wa klabu ya Simba umeweza kushuhudia sasa hivi kocha Pablo Franco akiendelea kuweza kumwamini Bernard Morrison baada ya kuweza kuonesha kiwango kizuri kwenye mchezo wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Ruvu Shooting. Kwa mara nyingine tena akaweza kumpatia nafasi leo hii kwenye kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi. Kumbuka Bernard Morrison amemaliza kesi yake na neema zinazidi kumwangukia baada ya kuweza kumaliza ile kesi yake kule CAS, mahakama ya usuluhishi ya kimichezo iliyokuwa ikimuhusisha na waajili wake wa zamani. Hapa nazungumzia klabu ya Young African na Bernard Morrison kuweza kulipwa milioni 11 kama fidia baada ya kuweza kufanyiwa usumbufu na klabu ya Yanga pindi walipokuwa wakiweza kuzozana kuvutana huku na kule, kwa wakaweza kumlipa kama fidia kwa kitendo hicho. Sasa leo hii Bernard Morrison ameweza kuingia kambani mara mbili mfululizo akiweza kuwapa ushindi mzuri na kuweza kuwa man of the match, yani mchezaji bora wa mechi hii na kuweza jina lake kutajwa leo mara nyingi sana wachambuzi na wadau wa soka pia na watangazaji wa mpira, kwa sababu alikuwa anatembea uwanja kote kote alikuwepo. Sasa Bernard Morrison ameweza kutoa tamko lake rasmi kabisa kuelekea kule upande wa pili. Hapo nazungumzia upande wa klabu ya Young African. Unafahamu kuna game kati ya Simba na Yanga. Hapa nazungumzia watani wa jadi watakapoenda kukutana Disemba hii ya mwaka huu tarehe 11 pale kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa Stadium. Unakumbuka mchezo wa mwisho uliopita Simba aliweza kutunguliwa bao 1-0 ngao ya jamii na Yanga kuweza kuchukua kombe hilo kupitia kwa Fiston Mayele. Sasa Morrison ameweza kutuma salamu kwa ushindi huu kuelekea kule upande wa pili. Sasa ngoja nikusomee kile ambacho alichokisema BM3 Bernard Morrison. Kwanza amesema kwamba anashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu alikuwa ana imani kwamba mchezo huu ulikuwa ni mgumu, japo changamoto ya kiwanja pia imeweza kuchangia yeye kuweza kukosa magoli mengi, kama ulivyoweza kushuhudia, kuna pasi moja hivi ilikuwa inaenda kuandika bao la tatu, ilikuwa inaondoka na mpira leo hii kama hat-trick, lakini mpira ukaweza kupaa juu kwa sababu ya uwanja. Kwa hiyo akaendelea kusema kwamba uwanja ulikuwa ni changamoto, lakini tukaweza kutumia nafasi vizuri na kuweza kuweka magoli yote hayo matatu. Namshukuru pia wachezaji wenzangu kwa kuonesha ushirikiano mzuri kwa kuweza kufanikisha kupata ushindi huu. Huu ushindi ni tafsiri ya mchezo ambao tunaenda kuucheza pale tarehe 11 dhidi ya Yanga. Hizi ni salamu na watumia utopolo, wajipange, waelewe kwamba mimi nina kitu gani ambacho ninakuja kuwafanyia kama surprise, kwa sababu wasinichukulie poa, na hiki ninachoenda kukifanya ni salamu kwa makolo wote na kwa utopolo wote wanaopinga mafanikio yangu. Unaona bana, hicho ndio alichokisema bwana Bernard Morrison baada ya dakika 90 za mchezo kuweza kumalizika dhidi ya Red Arrows kwa Simba kuweza kupata ushindi. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.